Cari giovani, buongiorno e benvenuti. Sono contento di incontrarvi. Vi saluto tutti con affetto e attraverso di voi esprimo la mia vicinanza spirituale a tutti i giovani impegnati nelle loro parrocchie e comunità cristiane in Belgio.
Baba Mtakatifu Francisko amekutana na kikundi cha hija ya vijana kutoka Ubelgiji Jumatatu 10 Oktoba 2022. Katika hotuba yake amefurahi kukutana nao na kuwasalimia kwa upendo kupitia wao na kuonyesha ukaribu wa kiroho kwa vijana wote ambao wanajishughulisha kwenye parokia zao na jumuiya zao za Kikristo nchini Ubelgiji. Ameshangazwa na imani yao kubwa, jitihada zao na ushuhuda wao wa Kikristo katika jamii ya sasa ambayo inazidi kubobea malimwengu. Ni vizuri kuona vijana wa rika lao wako tayari kabisa kujitolea katika mipango ya uinjilishaji na kuuisha ujumbe wa Kristo katikati ya mahangaiko ya kila siku. Wao kama vijana sio wakati ujao wa kanisa, lakini hasa wa wakati uliopo, kwa sababu kanisa linawahitaji wao, ukaribu wao, furaha yao, utashi wao wa kuweza kujenga ulimwengu tofauti uliounganishwa na thamani za kidugu, amani na upatanisho. Vijana hao wanafanya uzoefu wa furaha na shauku, lakini wakati mwingine hata hofu, matatizo, majeraha, kukabiliana na vizingiti vyao na migogoro. Vijana wasiwe na hofu. Ndiyo, matatizo yanakufanya uwe hivi na vile, lakini lazima kwenda mbele na kutatua matatizo. Papa amewaomba wasichanganye kati ya shida na mgogoro, kwa sababu mikasa hufanya kukua. Kwa maana hiyo, ukiwa na uhusiano na Kristo unapaswa kuwa thabiti. Yeye ni rafiki mwaminifu ambaye hakatishi tamaa kamwe. Mkutano na Yesu unawaruhusu kuwa na mtazamo mpya juu ya hali halisi na kuweza kupata majibu ya maswali yao na kujigundua wenyewe uwezo wa kuchukua hatua ya uwajibikaji wa kwenda mbele katika maisha na kuimarisha imani yao kwa njia ya mazungumzo kuhusu kile wanachokiamini. Na zaidi, wasiwe na woga wa kukubali udhaifu wao, uduni wao, lakini waupokee kwa unyenyekevu. Vizingiti hivyo havikosi kwa kila mmoja, lakini licha ya kuhisi kuchanganyikiwa, lazima waende mbele bila hofu. Papa Francisko amewashauri. Hawana haja ya kuwa mashujaa, lakini zaidi kuwa watu walio wazi, wa kweli na walio huru. Baba Mtakatifu amewaeleza vijana hao kwamba kama mabalozi wa vijana wa Ubelgiji kwa ajili ya kuandaa siku ya vijana ulimwenguni ya 2023 nchini Ureno, amewaalika wakuze ukaribu na vijana wote, hasa wale ambao wanaishi katika hali ngumu, vijana wahamiaji na wakimbizi, vijana wa mitaani, bila kusahau wengine, hasa wale ambao wanafanya uzoefu wa maisha ya upweke na huzuni. Baba Mtakatifu hata hivyo anatambua jinsi ambavyo wana kiu ya kanisa la kweli na halisi lililotengenezwa na wanaume na wanawake wa imani hai na inayoambukiza. Na kwa maana hiyo amewapatia maswali ya kujiuliza. Je, mimi ninachukulia vipi ili kukaribia hatima hiyo? Ni mchango wangu upi kwa ajili ya jumuiya ya Kikristo yenye furaha? Furaha lazima iwe ya kila wakati, kwa sababu Wakristo wenye uso wa mkesha wa maombolezo hawafanyi kazi, wao si Wakristo. Ikiwa wewe ni Mkristo utakuwa na furaha, Papa Francisko amesisitiza. Aidha amesema jambo moja muhimu sana ni kuacha kuangazwa na mashauri na ushuhuda wa wazee. Kiukweli, mahali ambapo vijana wanazungumza na wazee kuna wakati ujao. Ikiwa hakutakuwa na mazungumzo hayo kati ya wazee na vijana, wakati ujao hautaonekana wazi. Kufanya mazungumzo na mizizi na wazee na mababu, ndiyo tunasonga mbele. Ni kukua katika mazungumzo na wazee ambapo sisi sote tunaweza kufundwa kibinafsi, kuwa thabiti na ili kuweza kupambana na maisha kila siku, na zaidi hutufanya kueneza imani na kuimarika kidini. Moja ya mapambano hayo ni kwa ajili ya amani. Katika muktadha huo, kama jinsi ambavyo wao wanajua, Papa amesema tuko tunapitia kipindi kigumu cha ubinadamu ambacho ni hatari kubwa. Hii ni kweli, tuko katika hatari kubwa, Papa amesisitiza. Zaidi ya hayo, amewaeleza vijana kwamba wao wawe mafundi wa amani karibu nao na ndani yao, mabalozi wa amani, ili ulimwengu uweze kupata kujigundua uzuri wa upendo wa kuishi pamoja, wa kidugu na mshikamano. Maisha yao na jitihada yao ya dhati kuanzia na imani kwa ajili ya kujenga jamii moja mpya ni kuishi katikati ya ulimwengu na katika jamii ya uinjilishaji wake, ili kufanya kukuza amani, imani, usawa, haki za binadamu, huruma na hivyo kupanua ufalme wa Mungu katika ulimwengu. Na mbele ya changamoto kama hizo, Papa amesema wao wanaweza kuishia kukata tamaa, wasio na uwezo na kukosa nguvu, lakini wasiwe na hofu, kwa sababu wao ni wabunifu na wawe na mtazamo kwa ajili ya kukabiliana na changamoto za maisha. Kwa kujazwa na neema ya Bwana na nguvu ya Roho Mtakatifu, wasisubiri hadi kesho ili kushirikiana katika kufanya mabadiliko ya ulimwengu na nguvu zao, shauku yao na ubunifu wao. Baba Mtakatifu Francisko kwa vijana hao amewaomba wasichoke kamwe kuwa wabebaji wa Injili kila mahali waendako. Aidha, anatambua jinsi ambavyo wao ni wakarimu, waliojaa shauku, wako tayari kuushinda ulimwengu, na kwa njia hiyo wasikengeushwe na mambo yasiyo na maana katika maisha, na kuna mengi sana. Badala yake wazingatie mambo muhimu yanayotokana na urafiki pamoja na Yesu Kristo. Kwa kuhitimisha, amewatia moyo na kuwasifu sana kwa shughuli yao wanayojikita nayo katika jumuiya. Amewakabidhi chini ya usimamizi wa Bikira Maria na rozari yake ambayo amesema ni shule ya sala na ya maisha na kwa maombezi ya watakatifu vijana. Amewasindikiza wote kwa baraka pamoja na familia zao na vijana wote wa Ubelgiji, lakini wasisahau kusali kwa ajili yake.
Bwana Yesu akasema, nifuate,